Laki, kulikoni mwenzetu? Maana hata salamu huna. Kwani umpatwa na nini wewe? Eh?
Kilio, kilio, kilio baba, kilio, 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 kilio mama, kilio.
Vipi? Mbona analia?
Ana jini kilio. Mtu yoyote akija ana matatizo makubwa lazima aje.
Kilio, kilio, kilio baba, kilio, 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 kilio mama, kilio. Mwalibaga ndondo nalibwenele kugamaje, mwalibaga ndondo nalibwenele kugamaje, nalibwenele kugamaje, mwalibaga ndondo nalibwenele kugamaje, nalibwenele kugamaje. Mabana, karibuni sana, karibuni sana.
Asante mganga.
Mgonjwa nimemwona, mgonjwa nimemtazama vizuri, ila mgonjwa anaonekana na matatizo makubwa sana.
Mgonjwa anaonekana ametupiwa jini maiti.
Watu mwanangu, hayo sio maisha. Baba yako anaumwa, wewe upo bize na mambo yako. Baba yako ananung'unika mwanangu. Baba yako yupo kwa mganga, unalijua hilo? Haulijui? Basi hiyo ndo laana. Baba yako anaumwa mwanangu, wewe unajali wanaume? Unajali mwanamume kweli mwanangu kuliko baba yako? Baba yako ndo kila kitu mwanangu. Bila baba yako mwanangu, sijui kama ungeiona dunia. Mwanangu, badilika, acha tabia zako mwanangu. Eti mwanangu umekaa hapa unajiliza eti kwa sababu ya mwanamume tu kweli mwanangu? Mwanamume gani mwanangu atakayekupenda? Unakunywa, unajiuza mwanangu, eti unasema unampenda. Mwanamume gani atakayekupenda wewe kwa tabia zako?
Hata kama shangazi, mimi nampenda sana Flaizo na nipo tayari kufa kwa sababu yake. Yaani katika hii dunia hakuna mwanaume ambaye ameteka akili yangu, anaopeleka moyo wangu zaidi ya Flaizo. Na leo hii miti, majani, ndege wanatakiwa wajue kwamba mimi nampenda sana Flaizo. Na kuhusu huyo baba, atapona, hawezi kufa.
Lati, Lati, Lati mwanangu ananidharau mimi shangazi yake.
Nachoka mimi, nachoka. Mimi niliyajua, na ndio maana nilikwambia braza, kile kijiji kina wachawi. Baada ya kuona baba yetu akienda shambani analima mahindi anapata mengi, akienda kulima mpunga anapata mengi, tayari kisokolo kwinyo. Lakini hata hivyo watoto wake tupo wengi, wakiwa tunaishi Dar es Salaam, tayari shakuwa majungu, ashampiga kipapai. Nachoka mimi.
Mganga, sisi tumekuja kwako, tunahitaji msaada wako. Kwa hiyo tunakuomba utusaidie ili mgonjwa wetu aweze kupona.
Nitawasaidia, ila mjue mzee ana matatizo sana. Mzee ana uadui na watu wengi sana. Inavyoonekana mzee ana watoto wengi, jambo ambalo watu wabaya wamepatwa na kisokolo kwinyo, wamepatwa na husda. Wanaona mzee kwa lolote litakalomkuta atakuwa sehemu salama. Lakini jingine, mzee anaonekana akienda kulima anapata mazao mengi sana, jambo ambalo linafanya watu wamchukie. Ndipo wakakaa chini wakatafakari, wakaona kwamba wamtupie jini maiti. Ndiyo mzee anahangaika nalo, lakini inatakiwa mimi munipe pesa 200,000.
Nachoka mimi, nachoka. Mimi nilishajua, na ndio maana toka kule kaka nilikwambia hii ni michezo ya hapa kijijini, kijiji hiki na wachawi.
Weki kwanza unajiuza ubanda na wewe pombe, vitu vikali vyote unatumia wewe, alafu unataka mahusiano na mimi. Hivi mwanaume gani ambaye ataweza kuwa na wewe?
Mwanamume gani mwanangu atakupenda? Unakunywa, unajiuza mwanangu, eti unasema unampenda. Mwanamume gani atakupenda wewe kwa tabia zako?
Wanangu nisikilizeni. Ile 200,000 aliyosema mganga msitoe mpaka muhakikishe nimepona.